Ah, niko poa, si wewe bwana?
Safi kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Dakika 90 za moto kabisa.
Ah, dakika 90 zilikuwa nzuri.
Pengine tactically mchezo ulikuwaje?
Tactically nafikiri ni namna gani ambavyo Namungo walijaribu kucheza kwa ukaribu, kujaribu kufungua njia kwa pasi za haraka na kutegemea zaidi upande wa kushoto wa Hassan Kabunda ambaye alifunga bao la kusawazisha. Lakini kwa upande wa Yanga baada ya kugundua hilo, walijaribu kupunguza kiungo mmoja zaidi kwa timu ya kariba ya Namungo. Huwezi kusema utakuwa na wachezaji watatu katikati wote wenye kariba moja. Kwa walipunguzwa mmoja na kuongezwa mchezaji ambaye anaweza kushambulia kwenda kutengeneza matatizo kwenye eneo la timu pinzani, akaingia Edmund John na hatimaye wakafanikiwa kusukuma mashambulizi mengi na kupata mabao mengine mawili hapo baadaye.
Kiwango cha Allan Okello kinazidi kuwa cha moto, mechi nne mfululizo goli mbili, pengine unaweza ukamrate ni mchezaji wa namna gani?
Allan ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji ambaye ubora wake tangu akiwa KCCA, tangu akiwa Vipers ulikuwa unaonekana. Pengine kuanza kwa gia chini kwenye ligi ya Tanzania yalitokana na mazingira pia ambayo alikutana nayo, mazingira mapya, mazingira ambayo yanamfanya kujaribu kuzoea. Kwa hiyo huenda amekwisha elewa kuna kitu gani ambacho anapaswa kukifanya na ana produce kiwango hiki ambacho kinaonekana hivi sasa.
Damaro Kamara dakika za mwanzoni kabisa anapata kadi ya njano, lakini anashindwa kuendelea baadaye na toa substitution. Pengine ni mchezaji wa namna gani? Unafikiri ni chaguo sahihi kwa Young Africans kuendelea naye kwa msimu ujao?
Mchezaji mzuri, anacheza kwenye eneo lake, lakini nafikiri aggressiveness ambayo yuko nayo ndio ambayo inamfanya pengine benchi la ufundi kufikiria kitu kingine, labda kumtoa. Alipata kadi ya njano kwa kucheza foul kwa Hassan Kabunda kama nitakuwa niko sawa, lakini ni kwa namna gani ambavyo akishapata kadi anakuwa ruthless. Kwa hiyo kunakuwa na maonyo mengi sana kutoka kwa mwamuzi. Kwa hiyo huenda mabenchi ya ufundi wanajaribu kuondoa njano ya pili ya timu kucheza pungufu. Ni mchezaji mzuri sana.
Kumekuwa na mvutano kuhusu swala la MVP. Kitu gani hasa huwa ambacho kinamfavor mchezaji kwa MVP? Ukiangalia takwimu za Allan Okello ni bright, lakini pia ukiangalia takwimu za Feisal Salum ni nzuri sana. Pengine vitu gani huwa vinamfavor mchezaji kwa MVP?
Kiwango binafsi kinachangia kwa kiasi kikubwa. Tumemshuhudia Bruno Fernandes, Manchester haijachukua ubingwa, lakini performance yake binafsi imekuwa bora sana kwa msimu huu, assist 21, mabao 8, unaona kabisa ni kiwango bora sana. Kwa performance individually huwa inachangia kwa kiasi kikubwa sana kumpata MVP.
Pengine kwa individual performance za wachezaji wawili, nani ungemchagua kuwa mchezaji bora? Allan Okello dhidi ya Feisal Salum.
Kwa
Mpaka sasa ukiangalia Allan Okello mechi chache zaidi kacheza.
Feisal.
Feisal ni kwa nini yeye?
Consistency ya kiwango chake tangu kuanza kwa msimu amekuwa bora sana. Azam ilipo hapo haipo kwa bahati mbaya, pengine ni yeye ambaye anafanikisha vitu vingi, mabao 12, 12, 11 ambayo 12 yes ambayo ameyafunga, bado ni top assist, ana assist zake 8. Kwa hiyo unaona kabisa ana deserve kwa upande wangu mimi mpaka hivi sasa kuwa MVP.
Kwa ujumla sasa, pengine tukwambie kwenye ligi nzima, mchezaji wako gani ambaye unaamini huyu kwa msimu mpaka sasa amekuvutia zaidi na ungetamani hata kumuona kwenye kikosi bora cha msimu?
Mchezaji aliyenivutia zaidi, kuna beki namba 2 wa Mbeya City anaitwa Baraka mara nyingi.
Baraka mara nyingi.
Baraka mara nyingi is one of the best ya fullback mzuri sana.
Mtu kabisa.
Ya, kwa upande wangu ningetamani kumuona, tatizo anacheza Mbeya City. Ah, no, timu yake haifanyi vizuri. Unajua mpaka unaingia kwenye kikosi bora sometimes ni namna gani ambavyo una perform, lakini timu yako ina nafasi kubwa pia ya ku push kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ukija ukiangalia unamkuta Shomari Kapombe namba 2 ambayo Simba ina perform vizuri, sijui kuna Yao, kuna Izra, Azam wana Lusajo, you understand eh? Kwa hiyo unaona kabisa tayari wapo watu ambao timu zao zipo kwenye consistency nzuri ya kupata matokeo. Lakini mimi Baraka mara nyingi pengine mapenzi binafsi tu na namna ambavyo anacheza.
Jana tumeshuhudia mchezo hapa kati ya Simba Sports Club na Dodoma Jiji na kiwango cha Elie Mpanzu kilionekana kuwa cha chini kabisa licha ya kupata lile goli, lakini alikosa nafasi nyingi. Pengine unaweza kumdefine ni mchezaji wa namna gani? Maana kimefikia kiwango sasa watu wanaanza kumfananisha na Kibu tu alochangamka.
Elie ni mchezaji mzuri tangu amejiunga na Simba. Pengine kitu pekee ambacho napaswa kukipunguza labda ni selfishness ambayo amekuwa akijaribu, labda ana uchu sana wa kutaka kufunga mabao, anajaribu kutafuta nafasi zaidi ya nafasi tatu ama nne alikuwa anajaribu yeye mwenyewe. Penalty yeye ndo ambaye amesababisha na bao kafunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri bado yuko kwenye shauku labda ya kutaka kuapprove watu, lakini akifanya kwa ajili ya timu itakuwa bora zaidi, kwa sababu kuna maeneo ya kujaribu kucheza tu mpira rahisi, cheza, fungua 1-2 ni kitu ambacho unapaswa kukifanya kwa urahisi zaidi.
Ino Charles Loemba, kijana ambaye amekuwa na ups and down kidogo ndani ya Simba Sports Club, pengine ni mchezaji wa namna gani kwa mtazamo wako?
Mimi nafikiri anahitaji consistency. As number 8 ni mchezaji mzuri sana na michezo kadhaa ametumika kama false number 9. Mimi nafikiri ni mchezaji ambaye kwa maono yangu anafaa zaidi kutumika kama namba 8. Yes.
Pengine kwa kuzitazama Simba na Yanga na uchezaji wao, pengine favorite wako msimu ni yupi anaweza kawa bingwa?
Yanga bado anaweza kuwa bingwa.
Yanga bado anaweza kuwa bingwa. Kitu gani hasa kinakuaminisha?
Namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanashinda, wanaendelea kukushawishi kwamba wanaweza kuwa mabingwa. Namna ambavyo hawajadondosha points kwa mpinzani mkubwa, kwa sababu mechi zote mbili na Simba ni sare, wametoa sare na Azam pia, wanashinda mechi za kawaida. Kwa hiyo ni timu ambayo inakuonyesha consistency.
Pengine ukiangalia fixture yao kidogo na fixture ya Simba, pengine hauoni kama chochote kitu kinaweza kutokea kwa Young Africans kupoteza point? Ukiangalia na TRA, ana mtu kama JKT ndani yake, ana Azam ambaye anaweza anakutana naye kwenye CRDB, lakini kwenye ligi.
This is football. Hakuna ambaye alitarajia Yanga kufungwa na Dodoma Jiji. Hakuna ambaye alitarajia Simba angetoa sare na Mtibwa au Simba angetoa sare na TRA. Kwa hiyo this is football. Football sometimes huwa na matokeo ya kikatili kama hayo. Kwa hiyo kudondosha points inawezekana ukadondosha points, lakini unaweza kucapitalize gap. Yaani issue ni kulicapitalize hilo gap. Mtu kadondosha points. Yanga alidondosha points dhidi ya TRA pale Arusha. Simba na Yanga akadondosha dhidi ya Pamba. Kwa hiyo umeelewa maana yangu hapo. Leo Yanga amecheza, kesho Simba akacheza. Kwa hiyo kashindwa kuitumia chance ya mwenzake kudondoka. Kwa hiyo ndio timu bora huwa zinatumia chance kama hizo kujaribu ku take over.
Tumalizie na maneno machache kabisa kwa mchezaji bora wa leo Allan Okello.
Superb.
Superb.
Yeah.
Bwana, shukrani.
Asante sana.